Kaa na wenye tabia njema nawe ushiriki heshima. Kaa na wenye tabia njema nawe ushiriki heshima. Huwezi kuishi na watu wenye tabia mbaya na utarajie kuwa na tabia nzuri. Kwa lugha ya Kimombo wanasema nionyeshe marafiki wako na nitakuonyesha sifa zako, ama nitakueleza sifa zako. Karibuni sana watazamaji katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunajibu maswali ya dondoo ama swali la dondoo kutoka kile kitabu cha Kigogo. Leo tunaangalia dondoo na tutakufunza jinsi ya kujibu maswali ya dondoo ili upate alama zote. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, nachukua sekunde chache, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele na bonyeza like, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukurani zetu kwa moyo mkunjufu kwamba mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Swali letu la leo ama dondoo letu ni kwamba sitaki kazi za uchafu Sagamoyo. Sitaki kazi za uchafu Sagamoyo. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili upate alama 4. Swali la pili, kwa hoja 16 onyesha jinsi kazi za uchafu zinavyoendelezwa kwenye jimbo la Sagamoyo, utapata alama 16. Na swali la mwisho, onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika hawa na maudhui ya hadithi. Kwa hivyo haya ndio maswali tutakuwa tunajibu katika video hii, na ni matumaini yetu kwamba utatazama video hii hadi mwisho ili ukaweze kupata majibu mwafaka. Nakumbuka tulisema kama unataka kupita maswali ya dondoo, uwe na wakati wa kusoma kitabu. Upitie kitabu mara nyingi. Usisome tu na mwalimu. Soma wakati wako, wakati wa mapumziko. Chukua kile kitabu, chukua Kigogo, kipitie. Manake haya maswali kupata ni vigumu sana kama haujui wahusika. Kama hujui ni nani alisema, alikuwa kaambia nani, na walikuwa wapi, na mbona akasema vile. Kama huwezi ukasema hayo, utakuwa na shida kubwa katika kufaulu katika ule mtihani wa karatasi ya tatu wa Kiswahili. Kwa hivyo ujipatie wakati wa kutosha kusoma kile kitabu ili ukaweze kujua wahusika vizuri, ukaweze kushika mambo ambayo walikuwa wanasema, walikuwa wanaambia nani, na kuweza kufanya vile ni kusoma kitabu sana. Hakuna siri nyingine, ni kusoma kitabu na kuelewa. Maneno haya ama msemaji wa maneno haya ni Manjoka, alikuwa anamwambia Ashua. Walikuwa ofisini mwa Manjoka. Utapata kwamba Ashua alikuwa akiomba soko lifunguliwe ili wafanye biashara na wajikimu, lakini utapata kwamba Manjoka alikataza soko lifunguliwe. Alidai taka ziliharibu sifa nzuri za jimbo. Hivyo huyo ndiye alisema. Na katika swali la pili ulikuwa unaambiwa ueleze kwa hoja 16, eleza jinsi ambavyo kazi za uchafu zilivyoendelezwa kwenye jimbo la Sagamoyo. Na tuna hoja kadhaa tumetaja hapa, na tutakuuliza uzitazame zote na uongeze zako zile unajua hapo kwa comment, tuongeze hapo chini.
Hoja ya kwanza, uuzaji wa pombe haramu, hiyo ni inaonyesha kazi za uchafu. Kuwaua wapinzani wake kama vile Jabali, hiyo ni kazi ya uchafu. Kushambuliwa na kujeruhiwa na vikosi vya usalama, hiyo ni kazi ya uchafu. Kunyakuliwa kwa ardhi ya soko na Majoka ni kwa sababu alikuwa anataka kujenga hoteli ya kifahari kwenye lile eneo la soko, ile pia ni kazi ya uchafu. Kwa hivyo katika hili swali tuna hoja nyingi, tunaendelea kuzitoa na tunakukumbusha swali tena kwa hoja 16, onyesha jinsi kazi za uchafu zilivyoendelezwa kwenye jimbo la Sagamoyo. Kwa hoja 16, onyesha jinsi kazi za uchafu zilivyoendelezwa kwenye jimbo la Sagamoyo. Hapa tulisema kwamba ujaribu kuangalia mambo yale ambayo ni machafu, mambo ambayo sio mazuri kwa jamii, yale ambayo yanafanywa na uongozi wa Majoka, uyaeleze hapa. Hizo zote ni kazi za uchafu. Kauli inayofuata, kuna ulanguzi wa dawa za kulevya, na hali hii ilifanya wanafunzi kufeli mtihani. Ile ni kazi ya uchafu. Na pia kuna kandarasi muhimu kutolewa kwa mapendeleo. Kwa mfano, Ngurumo na Asija walipewa nini? Kazi ya kuoka keki. Ile ni kazi ya uchafu. Kuna ushauri potovu. Kenga alimshauri Majoka kumwadhibu Sudi kwa kukataa kuchonga kinyago cha ngao. Aidha, alishiriki kupanga mauaji ya Tunu. Pia raia kutishwa na vijikaratasi. Hizi zote ni kazi za uchafu. Wakati ambapo utaulizwa swali kama lile, tumekupatia hoja za kujitetea. Pia kuna hili bei ya bidhaa kuongezwa maradufu, ile ni kazi ya uchafu. Kufungwa kwa soko ambalo lilikuwa tegemeo la wakazi, ile ni kazi ya uchafu. Kuna uzinifu, kwa sababu Majoka alikuwa anamtamani Ashua kimapenzi ili hali ana mke, ile ni kazi ya uchafu. Ngurumo kujihusisha kimapenzi na Asija na si bibi yake, na wafanyibiashara kudhulumiwa. Pia wafanyibiashara wanalipa kodi ya juu sana. Mambo haya yote yanaonyesha kazi ya uchafu. Kama tulivyosema, mtazamaji, kama kuna hoja unaona hatujataja hapa, enda pale chini kwa comment, enda pale kwa comment tuandikie wazo lako ama kauli yako ambayo inaonyesha kazi za uchafu kwenye jimbo la Sagamoyo. Tafuta kauli yoyote ile tu tuandikie hapo kwa comment. Na kama tulivyosema, sisi hapa tunashughulikia Kiswahili, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka katika chaneli hii, na wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa muda mfupi sana, rejelea chaneli hii na utaweza kunufaika. Tumefika katikati ya video hii na tunakuuliza wewe mtazamaji, kama hujajisajili, chukua sekunde chache pale chini ujisajili. Ukifanya vile utakuwa unatutia motisha ili kuendelea kufanya kazi hii. Tunaenda mapumziko kidogo, tunarudi. Tukirudi tunaendelea kuangalia awamu ya pili. Tazama video hii hadi mwisho. Endelea kuangalia awamu ya pili. Tazama video hii hadi mwisho.
Tumerudi mtazamaji katika awamu ya pili ya video yetu ama somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba umejisajili. Tunaendelea kuangalia hoja 16 zile zinaonyesha kazi za uchafu zinafanyika pale Sagamoyo. Kauli inayofuata ni kwamba kuna kukandamizwa kwa vyombo vya habari. Ile inaonyesha kwamba ni kazi za uchafu. Ile runinga ya Mzalendo ilifungwa baada ya kupeperusha taarifa za maandamano. Kuna kauli inayofuata, kumfungia Ashua kizuizini bila hatia. Nakumbuka kwamba Majoka alimfungia Ashua kwa kudai kwamba ameleta vurugu katika ofisi ya kiserikali. Hali hiyo inaonyesha kazi za uchafu ama ni mambo ambayo jamii haikubali ama sio kitendo kizuri. Kuna kauli inayofuata, Majoka kutoa kibali cha kukatwa kwa miti. Kumbuka kukatwa kwa miti kulisababisha nini? Ukame. Na ndio maana utapata wananchi wana njaa. Wananchi wana njaa kwa sababu miti imekatwa, ukame umefika pale, na sasa wengine wanahangaika kama vile Ashua ana chakula cha kuwalisha wanawe. Kuna kauli inayofuata, uharibifu wa misitu kunasababisha ukame na njaa. Kuna kauli inayofuata, uharibifu wa mali ya umma kwa kugharamia miradi isiyo na umuhimu. Kama kwa mfano kuchonga vinyago ama kuchonga kinyago cha ngao ni mradi ambao ulikuwa unagharamiwa kwa pesa nyingi za umma na ulikuwa ni mkopo ambao wananchi wangelipa kwa muda mrefu sana. Wangelipa kwa muda mrefu sana, na utapata kwamba kinyago sio muhimu kwa sasa, manake wananchi wana njaa, hawana riziki ya kila siku kwa sababu soko limefungwa na kuna ukame. Na kwa hivyo utapata kwamba Majoka ni mtu ambaye hajali, anafanya tu kazi za uchafu, manake anagharamia kuchonga kinyago ama vinyago. Wakati huo wananchi hawana chakula wala hawana kazi ambayo ingewasaidia kupata riziki. Kauli ya mwisho hapa, kugharamia sherehe za uhuru. Kumbuka alikuwa anatumia pesa pale kugharamia sherehe za uhuru, na utapata kwamba watu wa Sagamoyo hawana la kusherehekea, hawana la kusherehekea. Wakati ambapo unataka kufahamu vitabu teule, wakati ambapo unataka kufahamu Chozi la Heri, Tumbo Lisiloshiba, wakati ambapo unataka kufahamu na maswali tofauti tofauti, wakati ambapo unataka kujua jinsi ya kuandika insha, wakati ambapo unataka kujua jinsi ya kujibu maswali ya sarufi, ile karatasi ya pili, rejelea hii chaneli yetu na tunaamini kwamba utaweza kunufaika. Pia tunakuuliza uweze kutumia marafiki wako video hii, kama ni walimu wa Kiswahili wale ambao unawajua, watumie video hii. Pia kama kuna vikundi vya masomo, kama wanafunzi wamejiunga katika vikundi vya kusoma WhatsApp, watumie watumie video hii na wataweza kunufaika. Ukifanya vile utakuwa unafanya kitendo ambacho ni kizuri na bila shaka utapata malipo yake. Manake malipo ya matendo mazuri na malipo ya matendo mabaya yote yanalipwa hapa hapa ulimwenguni. Tuangalie swali la tatu na la mwisho. Hili swali unaweza ukalipata likiwa na alama 20 na ulikuwa umeambiwa onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika na maudhui katika tamthilia. Ile tamthilia ya Kigogo. Onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika, yaani uonyeshe vile wahusika wamehusiana pale na jinsi ambavyo wametumika katika kujenga maudhui katika kile kitabu. Tunaangalia mhusika wa kwanza, Tunu. Tunu ni kielelezo cha vijana wazalendo wanaopigania haki za jamii yao wakiwa na Sudi. Kwa hivyo kuna uhusiano wa Sudi na Tunu katika wazo hili, na wanashirikiana katika kutetea haki za wananchi. Kauli ya pili ni kijana mwenye msimamo thabiti, anakataa kuolewa na Ngao katika ukoo unao wanyanyasa. Kuna uhusiano wa Ngao na Tunu. Alafu maudhui ni unyanyasaji. Kauli ya tatu, kielelezo cha ujasiri, anakabili Majoka bila uoga katika kutetea haki za Wanasagamoyo. Kwa hivyo kuna ujasiri hapa na kuna haki, kuna maudhui ya haki. Kuna kauli inayofuata, mwenye huruma, anawahurumia watoto wa Sudi, anapendekeza wapelekwe kwa mamake. Kuna kauli inayofuata, anaendeleza maudhui ya uadilifu, yeye hapendi ulevi, hajihusishi kimapenzi na Sudi licha ya kwamba alikuwa anakaa kwa muda mrefu ama wakati mwingi walikuwa anakaa na Sudi, yeye hakujihusisha kimapenzi naye. Ni kijana mwenye bidii, amesoma kwa bidii na kufaulu katika shahada ya uzamili ya sheria. Kwa hivyo kuna maudhui ya masomo pale ama maudhui ya elimu. Kuna msamaha, ni mwenye msamaha. Mwishowe waliridhiana na Mama Pima ambaye alimuomba msamaha. Mwishowe utapata kwamba waliweza kuelewana na Mama Pima mwisho wa kitabu. Kuna kauli inayofuata, kuonya umma dhidi ya kuchagua viongozi wafisadi, anaonyesha uzalendo. Kuna maudhui ya uzalendo na kuna maudhui ya uadilifu na pia maudhui ya kuwajibika. Kuna kauli inayofuata, anatumiwa kuwasuta viongozi wasio na maono. Anaonyesha watu wenye busara. Pia tumesema anatumika kuonyesha watu wenye busara kwa sababu anapinga wazo la Majoka la kuwatenganisha pale ofisini. Kwa hivyo ukiangalia kauli hizi zinaonyesha jinsi ambavyo kuna uhusiano baina ya wahusika ama jinsi ambavyo wahusika wanahusiana na jinsi ambavyo wametumika katika kujenga maudhui. Kumbuka, wakati ambapo unajibu swali lolote lile la kitabu, ni lazima uweze kuelewa neno kwa neno. Usome swali vizuri ili usiwe unajitungia swali. Soma swali vizuri neno kwa neno ili ukajue mahitaji ya swali. Manake ukikimbia kujibu swali utajibu vibaya na utapata alama. Ni vizuri kuchukua wakati wako kufikiria sana ili kujibu swali ambalo umeulizwa. Kumbuka, wanafunzi wengi hufeli mtihani huu kwa sababu ya kukimbia kujibu bila kutafakari. Bado tunaendelea kuangalia uhusiano uliopo baina ya wahusika na maudhui katika tamthilia. Manake tuliambiwa onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika na maudhui katika tamthilia. Na swali hili kama tulivyosema unaweza ukalipata likiwa na alama 20. Wakati huu tunaangalia Majoka. Majoka ni kiongozi dhalimu, anamuua Jabali kumjeruhi Tunu na kumfungia Ashua. Kwa hivyo kuna maudhui ya udhalimu na maudhui ya uongozi hapa, na vile wanahusiana, vile Manjoka anahusiana na wahusika wengine kama Tunu na Ashua. Ni kiongozi mwenye bezo, anamwambia Ashua alimkataa na sasa amebaki kuwa omba omba. Kwa hivyo kule kuna maudhui ya uongozi. Kuna kauli inayofuata, hadhamini wanyonge. Anamuita Sudi Zebe na wanasagamoyo wajinga. Kwa hivyo hapa kuna maudhui ya wanyonge, ama kuna maudhui ya unyonge, kuna maudhui ya kutowajibika na kuna maudhui ya uongozi mbaya. Kauli inayofuata ni kiongozi anayewatishia raia, na kwa sababu alimtishia Tunu wakati anaongoza maandamano. Ni kiongozi mnafiki wakati ambapo anamuita Husda woman, anamrejelea kama woman na ni mkewe, halafu Husda ni mkewe ila ampendi Manjoka, anampenda Ashua. Ile inaonyesha kuna uongozi mbaya, kuna maudhui ya ndoa. Kuna kauli inayofuata, hajali wengine, anatumia cheo chake kujinufaisha mwenyewe kwa sababu ananyakua ardhi ambayo ni ya soko, ambayo soko lilikuwa linategemewa na wakazi wengi. Kauli inayofuata, anaendeleza maudhui ya uzinifu licha ya kwamba ana mke, anamtamani Ashua. Kauli inayofuata, adhamini wanawake, anasema wanawake ni wanawake tu. Na utapata kwamba anamkemea mkewe. Msikilizaji, tumefika mwisho wa somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika sana kutokana na mafunzo yetu, na video kama hizi utaweza kuzipata katika chaneli hii na utaweza kunufaika sana. Kama hujajisajili, tunakuuliza uchukue muda mchache sana uweze kujisajili. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.